Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunasoma kitabu cha Waefeso. Karibuni sana watazamaji wangu wa New Jerusalem Television Network. Hapa ni mjini Nakuru, mchungaji wenyu ni Wesley. I'm born again. Na Mungu awabariki. Endeleeni kutazama kipindi hiki na kitawainua na kitawaongoza kwa neema ya Mungu. Kisoma Waefeso, Ephesians chapter 2 from verse 4. Nasema kwamba kwa kuwa Mungu ni wa rehema. Acha tusome. Kwa kuwa Mungu ni wa rehema, alitupenda kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa kuwa Mungu ni wa rehema na kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejawa na rehema. Mungu amejawa na upendo. Mungu amejawa na rehema, fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Amejawa na rehema, na akiingia ndani ya maisha yako, wewe unaishi ukikuwa salama, hauogopi majanga, hauogopi vifo, hauogopi mashida, maana Mungu wa rehema akiingia ndani ya maisha yako anakamilisha mambo yote, anafanya yanakuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba kwa mapenzi yake alitupenda, yule ambaye amejawa na rehema, kwa mapenzi yake alitupenda bure, akajitolea, akasema ya kwamba katika dunia hii sitaishi bila chochote cha kunifurahisha. Aliona ya kwamba wanyama hawezi kunifurahisha, akaona milima haiwezi kunifurahisha, akaona ya kwamba mawe na hata vyote vilivyo katika dunia hii na hata ndege wa angani hawatanifurahisha. Kile ambacho kitakacho niweza kunifurahisha nikaridhika nacho ni kwamba nimuumbe mtu kwa mfano wangu, yule atakaye niabudu, yule ambaye atakaa karibu nami, atakayekaa kwa kufanya mapenzi yangu katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema kwamba kwa mapenzi yake alituumba mimi na wewe. Maandiko yanasema alituumba ili sisi tuishi. Haleluya. Mimi na wewe tuliumbwa kwa mfano wake, tuliumbwa kwa mapenzi yake. Haleluya. Tuna kila sababu ya kufurahia, tuna kila sababu ya kushangilia, tuna kila sababu ya kukaa mbele za Bwana tukikula matendo yake, maana yeye alitupenda. Alijawa rehema, amejawa msamaha, amejawa upendo. Yeye ni Mungu mwingi wa rehema. Rehema zake zikikujilia katika hali zako ngumu, wewe unafanyika mtu mpya, unafanyika kuwa mtu wa maana. Hauwezi kuwa mtu wa maana kama rehema za Bwana zimekupungukiwa. Ndio maana rehema za Bwana zikikuwa ndani ya maisha yako, zikikujalia kila popote ulipo, unatembea ukifurahia. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu Mungu alitupenda. Alitupenda kiaje? Tulikuwa waovu, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa watu tungehukumika. Haleluya. Usherati ndiyo ingetumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa, maroho ya dhambi, uganga, uchawi, hizo Mungu alikuwa ameona vitu vingi. Niliumba huyu mwanadamu kwa mfano wangu, lakini ameanza kuabudu vitu tofauti tofauti. Ameanza kusikia sauti za watu wengine wa kushindwa, ameanza kuweka mawazo yao kuabudu wanadamu. Akaona kwamba mimi hapa penye ninaona, hata kama niliumba huyu mwanadamu kwa mfano wangu, sitamuacha. Hata kama ameenda kutenda dhambi, ameanza kunikataa mimi, sitamuacha akaangamia. Wakati maovu yalikuja yakaonekana kwamba yanaweza kukumeza wewe, Mungu hakukuacha kwa upendo aliyokuumba ili wewe uishi, upendo ule Mungu aliyetengeneza ili wewe ukukwae kwa amani. Huo upendo akafanya pamoja, akakaa akasema, ni maovu ndio inataka kufanya hawa watu wangu wapotee, ni maovu ndio inataka kufanya hawa watu wangu wasahaulike, ni maovu ndio inataka kufanya hawa watu wangu itutenganishe mimi na wao, ni maovu ndio itakayofanya watu wangu wakate tamaa na niwaangamize kwa tauni. Akasema ya kwamba sitawaangamiza wala sitanyamaza na wala sitakasirika. Nitatoa chombo cha dhamana katika maisha yangu ili hicho chombo kiende kijitolee kwa sababu ya maovu yao waweze kuwa huru. Na sasa wewe uliwekwa huru, wewe uko huru, unafurahia, unakaa kwa amani kwa sababu kuna chombo cha dhamana kilitolewa, na hicho chombo ni Yesu Kristo akatolewa afe msalabani ili wewe na mimi tuishi. Akakufa na maovu yetu, akakufa na dhambi zetu, akakufa na mashida yetu, alikufa na magonjwa yetu. Maana hivyo ndivyo vitu vingetutenganisha na upendo wa Baba. Hivyo ndivyo vitu vingetutoa katika nafasi ya Mungu wetu. Hivyo ndivyo vitu vingetufanya hatungeona mbingu. Hivyo ndivyo vitu vingetufanya mimi na wewe siku ya leo tukataliwe. Haleluya. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa upendo. Mungu ni wa huruma. Yeye ni wa huruma, alituhurumia. Akasema hawa sitawaachilia. Hata kama wamepotea kwa kujua na hata kwa kutokujua, sitawaachilia. Viburi vyao vimeinuka, lakini sitawaachilia. Dhambi zimekuwa mingi, sitawaachilia. Wamefungua macho masikio yao kusikiliza mambo na mausia ya shetani, sitawaachilia. Lazima nifanye kusudi moja ili wao wajue ya kwamba ninawapenda. Yule anayependa mwana wake hajawahi acha mwana wake akakufa. Haleluya. Hajawahi acha mwana wake akaangamia. Ndio maana upendo wake haujawahi pungukiwa katika maisha yetu. Anatembea nasi. He is faithful to our journey. Haleluya. Katika safari zetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anatupenda. Akamtoa mwana wake wa pekee akakufa msalabani kwa sababu ya maovu. Huyo Yesu hangekufa msalabani kama hatujatenda dhambi. Hangekufa msalabani kwa sababu sisi hatujafanya maovu ama hatujakataa kufuata njia za Mungu. Alikufa msalabani kwa sababu tumegeuka njia za Mungu, tumezigeuza, tumefanya ya kwamba tunaona ni kwa uweza wetu. Mungu akaona hawa watu watapotea na wataangamia bure. Wacha niwatetee, wacha niwasaidie. Umesaidiwa na Mungu, sio wewe umejifikisha hapa umefika. Ni upendo wa Mungu umekufikisha, sio wewe umejileta hapa, ama vyote ulivyo navyo sio kwa bidii zako na kitu chochote ulicho nacho cha dhamana. Ni upendo wa Mungu umekufanya. Kama Mungu hangekupigania mapema, hata ungefika siku ya leo. Vyote unavyomiliki, maisha unayoyaishi na ile furaha ulio nayo siku ya leo, ujue ni Mungu amekupa. Haleluya. Mungu ndiye amekufanikisha. Tuendelee. Maandiko yanasema ya kwamba verse 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakasema hivi, hata wakati ule, haleluya. Wakati mgani? Wakati ule ambao tulikuwa tumekufa kwa sababu ya maovu yetu, maovu yetu, kutokutii sauti ya Mungu, kutokusikia mausia yake, kutokutaka, yani tuko na ile roho ya kutokujali huyu Mungu ni nani. Ametutendea, ametubariki, ametubariki na vitu vyote tunavyovihitaji, lakini tuko na ile roho ya kutokupenda, kutokutaka kusukumilia na kuelewa huyu Mungu ni nani katika maisha yetu. Akasema ya kwamba lazima niwasaidie. Maandiko inasema ya kwamba hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, yale ambayo tulikuwa tumewekewa, makosa yetu ambayo tulikuwa tumeyafuata. Tumeacha kufuata njia za Mungu, tumeacha kufuata mausia yake, tumeacha kusoma neno, tumeacha kuendelea na kutoa ushuhuda zake, tumeacha kuendelea kuhubiri Injili, tumefuata maovu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba wakati tulifuata maovu yetu, tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, alitupenda na akatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa umesahaulika siku ya leo. Thank God for that. Na kwamba Mungu amekukomboa.
Mungu amekushindania, Mungu amekutetea, amekupigania, amefanya mtu alikufa na huyo mtu alikufa na ili wewe uweze kuwa huru, ukawekwa huru kwa makosa yako, kwa dhambi zako. Ulikuwa umewekewa kifo, lakini shukuru Mungu, kifo kiliondolewa. Shukuru Mungu, mauti iliondolewa. Shukuru Mungu, hata siku ya leo wale ambao tunamwaminia Mungu, magonjwa yameondolewa, vifo vimeondolewa, oh, maisha ya umasikini inaondolewa kwa sababu tunamtumainia Mungu. Sasa alikuwa anajua kwamba hawa watu wanaweza fika mahali wakakata tamaa, wanaweza fika mahali wakasahau njia zangu na mahali wanaelekea watapotea. Nami sitaki nikawaadhibu, na sitaki nikawasahau, na sitaki nikanyamaza, maana nikinyamaza ndani ya moyo wangu unatoa machozi na una huzuni kwa kuumba watu wakanigeuka. Akasema kwa sababu niliwaumba kwa mfano wangu, lazima nitawafuatilia, lazima nitafanya kitu ya maana ili waone ya kwamba ninawapenda. Huo upendo wa Mungu ambao ulifanyika kwetu ndio upendo ambao ulituondoa katika mitego ya wafu na imetuweka kuwa uhuru katika maisha yetu. Tuko wazima kwa sababu tuliondolewa. Maandiko inasema ya kwamba tulikuwa waovu, tulikuwa tumekufa kwa makosa yetu. Makosa yetu yanaweza kutufanya tukakufa. Dhambi zetu zilitufanya tukakufa. Kutokumtii, kutii sauti ya Mungu, kutokusimama na njia kazi za Mungu na njia zake, hizo zilitufanya tukakufa. Lakini Mungu alifanya nini? Alitoa cha dhamana ili kife na sisi tuwekwe huru. Hasa siku ya leo hatujakufa, tunaishi kwa sababu tumewekewa pumzi, tunaishi kwa sababu tumehurumiwa, tunaishi kwa sababu neema ya Mungu na rehema zake ni za milele juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya tunayaishi imemgharimu Mungu. Ilimgharimu Mungu kutoa chombo cha dhamana, Yesu Kristo, kumtoa mwana wake wa pekee ili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Kwa maovu yetu yote yameondolewa, dhambi zetu zote zimeondolewa, tumepata msamaha, tumepata utakaso, tumepata kukombolewa, tumepata kuinuliwa, kwa maana kuna yule aliyekufa sisi tuweze kufanyiwa hivyo vyote. Ilimgharimu Mungu. Na wewe inakugharimu nini kujua ya kwamba Mungu anakupenda? Je, inakugharimu nini kuelewa ya kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee? Ni nini hicho kinakugharimu kuelewa ya kwamba sio lazima wewe uishi, haikuwa lazima wewe ufurahie, haikuwa lazima uishi vile unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mambo yote ni kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida, sio kawaida rafiki yangu. Tuelewe ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni rehema za Mungu ambazo ziko juu ya maisha yetu, zinazotufanya tunaishi, zinazotufanya tunafurahia, zinazotufanya mambo makubwa yanatendeka katika maisha yetu. Haleluya. Tungekuwa watu tumehukumiwa, lakini tulipendwa na Mungu akatuondolea maovu, magonjwa, visirani, kila kitu, tuko huru. Wewe hauna haja ya kusema kwamba utahukumiwa unless haumjui Mungu. Utahukumiwa kama haufuati njia za Mungu. Utahukumiwa kama wewe hautaki kusikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu alimaliza yote, kumtoa mwana wake wa pekee. Na mwana wake wa pekee akifa msalabani, alisema na wasamehewe, hawajui yale wayatendayo. Ni kweli tulisamehewa, ni kweli tuliachiliwa huru, ni kweli tunafurahia kwa sababu iligharimu Yesu kukufa, iligharimu Mungu kufanya jambo ndio ili tuweze kuishi. Haleluya. Inasema kwamba alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa. Alihuisha sisi pamoja na Kristo. Neema yake ambayo tunatembea nayo kila wakati iko pamoja nasi kwa sababu tulineemeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dhambi zilikuwa mingi na maovu yote, Yesu Kristo alipokufa msalabani, verse 6, Nasema ya kwamba alikufa na dhambi zetu na vyote tulivyokuwa navyo, vile ambavyo tungeitanishwa navyo kama vilio, vile ambavyo tungeitanishwa navyo kama changamoto, vile ambavyo tungeitanishwa navyo kama usherati, dhambi na nini, vyenye tungeishi navyo tukihukumiwa, vyenye tungeishi navyo tumesahaulika na tunalia machozi usiku na mchana. Hata tungekuwa tumesahauliwa na Mungu, angekuwa ametukatilia mbali. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alikufa, alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Na verse 6 inasema ya kwamba alifanya nini? Akatufufua pamoja naye. Mungu wetu alitufufua. Yesu Kristo akikufa msalabani, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na Mungu alijua kwamba akikufa atakufa na maovu yao na mashida yao na changamoto zao, lakini akifufuka atafufuka na imani yao, atafufuka na baraka zao, atafufuka na ushindi wao, atafufuka na utajiri wao, atafufuka na mambo makubwa juu ya maisha yao, atafufuka na uzima wao. Tunaishi kwa sababu Mungu alitufufua pamoja na Yesu Kristo, alitufanya tukaneemeshwa na jina la Yesu. Haleluya! Tumefufuliwa, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Tunaishi katika ulimwengu wa roho ambao tumefufuliwa na Baba yetu anatupenda, anatujali. Sasa wewe haufai kuhukumiwa, haufai kuogopa, haufai kutembea ukisema kwamba mimi siwezi. Unastahili, unaweza, kwa sababu kifo na mauti viliondolewa, dhambi zako ziliondolewa, zilifutiliwa. Pengine saa hii unaweza kuwa umeendekea katika dhambi, na ninakwambia kwamba choose the right way, ile njia yenye Mungu alikuonyesha nayo. Chagua hiyo njia, njia ya utakatifu, njia ya kuishi na kuvumilia na kunyenyekea mbele za Mungu. Maana dhambi na maovu yote tunayoyafanya katika dunia hii hayatatupeleka popote, hayatatuongoza. Tutazikwa nayo na siku ya mwisho tutakuja kujibu. Tufuate njia yenye Mungu alituonyesha. Alituonyesha njia ya upendo, nasi tufuate njia hiyo ya upendo. Alituonyesha njia ya utakatifu, nasi tupite katika njia hiyo ya utakatifu. Mungu anachukia dhambi, Mungu anachukia maovu, Mungu anachukia chuki. Haleluya! Mungu anachukia kukata tamaa. Mungu anachukia wale watu wa kuendelea na kujifinyilia wakisema kwamba sijui Mungu hayuko. Mungu anachukia wanyonge. Haleluya! Mungu anachukia wale watu ambao hawamtazamii. Anapenda wale watu ambao wako na imani kiasi fulani. Vile aliinua imani yake kwetu sisi, akasema kwamba nitawawezesha. Nasi pia tunajua kwamba muweza wetu wako. Our Redeemer lives. That's why ninakwambia kwamba my brother and my sister, my viewer, ya kwamba Mungu anakupenda ili mgharimu, nawe wache kugharimu siku ya leo kumpenda, kutangaza makuu yake, matendo yake vile ni ya ajabu. Msimulie, hakuna mwingine. Wakati ni sasa wa kutembea katika hatua zake. Haleluya! Mbona unachoka? Alitufufua na mwana wake na tuko huru. Wewe huna makosa, huna dhambi. Na sasa umefika mahali unaona kwamba hiyo huru yenye uko nayo ni kama ulipewa bure. Sio bure. Siku inakuja, siku inakuja. Mpende Mungu, furahia kazi ya Mungu, furahia matendo yake, naye Mungu ni mwaminifu, atakutimizia. Haleluya! Samahani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichagua njia mzuri ya msalaba, nasi tufuate hiyo njia ya msalaba. Yeyote yule anayemwaminia Mungu, yule anayevumilia njia ya mateso, yule anayevumilia njia ya msalaba atapokea ushindi. Hata wana wa Israeli hawakujua hili ya kwamba Mungu anawapenda, hawakujua hili ya kwamba Mungu anawajali, hawakujua hili ya kwamba Mungu anatembea nao, hawakujua hili ya kwamba Mungu amewatetea, amewatoa kwa mikono ya Farao. Ndio maana walitembea njiani wakinung'unika, ndio maana walitembea njiani wakilalamika, wakizungumza mambo ya utofauti, mpaka maneno hayo yalikuwa maovu masikioni mwa Mungu, yakamkasirisha Mungu, lakini hawakujali, hawakujua kwamba Mungu ametenda mambo mengi kuwatoa kwa mikono ya Farao. Waliendelea kulalamika.
Nami ninakwambia kwamba ujue ya kwamba mahali umetoka, from one step to another, Mungu ndiye alikuvukisha. Kazi unaweza kuwa nayo mzuri, Mungu ndiye alikupa. Haleluya. Katika kitabu cha Hosea, Mungu anazungumza na Efraim pamoja na Israeli. Anasema kwamba ninakumbuka mkikuwa watoto, mimi nimewasaidia, nimewalea, nimewatunza vizuri, mumeishi maisha mazuri, nikiwabembeleza. Sasa hivi nimewabariki, hiyo baraka ambayo nimewabariki na mali nilizowabariki nazo, mmefika mahali mmeanza kuinua ndama, mnaabudu watu, mnaabudu sanamu badala ya kuniabudu mimi. Mali zenyu zimekuwa mingi mpaka mnaziabudu. Mbona hata msikumbuke mahali nilipowatoa? Mbona msikumbuke yale niliyowatendea? Mbona msikumbuke utoto wenyu, yale niliyowafanyia mkiwa watoto? Mbona msikumbuke ya kwamba niliwahifadhi? Na mbona msikumbuke ya kwamba mimi ndio niliwabariki? Nimewabariki na mali, tena mmefika mahali hizo mali mmenigeuka, mnaabudu mali zenyu, mnaabudu milima, mnaabudu vitu tofauti tofauti badala ya kuniabudu mimi. Mungu alikasirika sana na Efraim pamoja na Israeli. No wonder why mambo hayakuenda vizuri vile wanahitaji. Ndio maana njia zao hazikuwa nyororo, ni mateso usiku na mchana. Nawe ambaye haumjui Mungu, Mungu amekubariki, Mungu amekutoa mahali ambapo haungejitoa mwenyewe. Amekutoa katika matope iliyokuwa imekuzamisha. Amekupa ushindi, alafu unamsahau. Na kuambia ya kwamba usifikirie hii ni mzaha. Mungu ukimsahau na yeye amekutoa mahali, usikuje ukaregret katika maisha. Don't regret in your life. Mungu anakupenda, anakujali, anaelewa ile kufinywa ulikuwa umefinywa, ndio maana akakutoa hapo. Haujafinyika, umewekwa huru kwa sababu Mungu amekutoa hapo. Sasa mbona usirudi mbele zake na kushukuru, kufuata njia zake? Sasa usherati ndio imekuwa mingi mpaka watu tumekata tamaa, hata hatuelewi yale Mungu anataka kutenda ndani yetu. Kuna maombi tuliomba kwa Mungu akakosa kutimiza kwa sababu aliona kwamba hata huyu mtu nikimfanyia yeye ni mtu wa kusahau. Sasa badala ya wewe kuendelea kumtukuza, kuendelea kulisimulia jina lake, kuendelea kuvumilia katika mambo tofauti, wewe umekata tamaa. Mungu hata kubariki, Mungu hata kuinua. Na pia kwa kukata tamaa, na pia kwa kufanya shingo yako kwa ngumu, kufanya akili zako hazisomi mambo na kuelewa na kupambanua vyema, na ninakwambia kwamba pia jua kwamba jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini siku ya leo mkubali Bwana, mkubali jinsi alivyo. Yeye ni njia, njia ya Calvary. Fuata hiyo njia, haijalishi ni nyembamba. Fuata hiyo njia, haijalishi milima. Fuata hiyo njia, haijalishi mabonde, haijalishi visiki, haijalishi yale mambo yaliyowekwa. Fuata njia ya Mungu ambaye alikupenda, ambaye amejawa rehema na upendo, ambaye alikufa na sisi na akafufuka na sisi. Na tunaishi kwa sababu tumepewa uzima wake. Tunaishi kwa sababu tumerehemewa na Mungu. Tunaishi kwa sababu tumependwa na Mungu. Na tunaishi kwa sababu njia yake ni laini mbele zetu. Na hata tunaishi kwa sababu kuna jambo ambalo anatenda maishani mwetu. Kule mbinguni alienda kutuandalia makao. Mbinguni haitakubaliwa watu ambao wanakufa na kukata tamaa. Wanakufa mioyo, wanakata tamaa, wanamsahau Mungu, wanamdhihaki, wanasema ya kwamba vitu vyote vinafanyika ni kwa uweza wao. Mbinguni hautaona. Pengine kama unamjua Mungu, hautaenda mbinguni na vazi jeusi na madoadoa. Mbinguni ni utakatifu, mbinguni ni kufuata njia zake. Mambo ya kumtoa mwana wake Yesu Kristo iliisha, alikufa na yote yakakwisha. Wewe endelea kubeba dhambi zako, zitakupeleka jehanamu. Endelea kubeba maovu yako, yatakupeleka, yatakuzika. Yale yote unaoyafanya ukifikiria kwamba kuna kusamehewa tena, ilimalizwa msalabani. Msamaha wako ilikamilika, maovu yako yalikwisha kusamehewa. Na sasa ukirudi kutenda maovu, ukirudi kuendelea kufuata mambo ya wanadamu, kuendelea kuenda kufuatilia waganga na wachawi wa dunia hii, Hawatakupeleka mahali, lakini ngoja siku yako ya hukumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unanisikia? Unaelewa hili ya kwamba ondoleo la dhambi liliondolewa, ondoleo la kusamehewa ilikuja na ikaisha. Hakuna kusamehewa nyingine kama si sasa. Usiku wako utafika kama bado unafanya moyo wako kuwa mgumu. Usiku itafika kama bado haujaelewa kufuata njia ni ipi. Usiwe vuguvugu, si mbichi wala baridi na tena si moto. Haleluya! Usiwe vuguvugu. Vile Mungu alichagua kukupenda, nawe chagua kumfuata, chagua kuelewa njia zake, chagua kupambanua makusudi yake ndani yako. Haleluya! Mbona umusahau? Mbona ufanye moyo wako kuwa mgumu? Mbona usisikie sauti ya Bwana vile inavyozungumza? Haleluya! Hili jambo ni la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni la ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Kama anaweza kutenda hilo yayo mambo yote sababu yangu mimi na wewe, alafu tunafika mahali tunafanya mzaha, tunaweka kama dunia hii ni itaisha milele, itaishi milele. Hakuna dunia itaishi milele. Vyote tulivyo navyo katika dunia hii vitakwisha. Mali ulio nayo itakwisha. Kila kitu ambacho unaona kwamba unakidhamini sana kitakwisha. Lakini hili neno na Mungu ambaye tunamwaminia na utakatifu ambao tunautunza, imani yetu tunayoiinua itatupeleka mbinguni na haina mwisho. Mungu ambaye tumemchagua, ile njia ambayo inaonekana konde sana yenye watu wanachagua, ndiyo iko na mateso, iko na machungu, iko na magonjwa na visirani, lakini unavumilia, unapitia kwa hiyo njia. Hiyo njia ni ya milele. Njia pana sio ya milele. Ile njia unapata barabara mingi kubwa mzuri mzuri si za milele. Fuata njia yenye iko na mateso, lakini ni ya milele. I tell you my friend, njia iliyo na mambo mingi ni njia ya milele. Fuata hiyo njia, nayo itakupeleka mbinguni. Romans chapter 6 verse 23. Tukimalizia inasema ya kwamba chapter 6 verse 23 inasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Haleluya! Maandiko inaeleza vizuri ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yale maneno yote unaoyafanya katika dunia hii ni mauti. Yale unayofurahia tu ukishangilia ukisema dunia hii huwezi kuisha, sijui maisha haya ni ya milele. Hata kama watu wanasema tuabudu Mungu, wengine waliomwabudu Mungu, waliomwaminia Mungu walikufa, sijui walisahaulika, sijui wacha tuabudu sanamu, tuabudu miungu. Wengi wamegeuka njia badala ya kumfuata Mungu, wengi badala ya kufuata njia ya msalaba, njia ambayo ni ya Calvary, wamechagua njia ambayo ni ya jehanamu. Ninakwambia njia ya jehanamu itakumaliza. Njia ya jehanamu uta regret in life katika jina la Yesu Kristo. Vyote ambavyo umevichagua kwa maisha, badala ya kufuata yule aliyekupenda, badala ya kutaka kuelewa kwa nini alikupenda, badala ya kuelewa njia zake na kushikilia pindo lake ili uvuke Canaan, ili uvuke mji wako ya baraka, umeenda kufuata njia zingine hazitatusaidia. Njia zenye tunazifuata, yale makusudi na yale mambo ambayo tunayasikia hayatatusaidia kama si neno, kama sio kufuata njia za Mungu, hatutasaidika.
Tutaishi na majanga, tutaishi na kuteseka, tutaishi na magonjwa, na bado hata dunia hii kama tunaishi tukihangaika, pia mbinguni hatutaiona. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi tunazozifanya mpaka tunamsahau Mungu, vingine tunasikia lakini hatutaki kufuatilia. Neno hili hata kulisoma ni ngumu, kusikia sauti ya Mungu imekuwa ngumu, ni mauti. Hatuendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mauti. Haleluya. Samahani kwa mtambo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na ikikuwa mshahara wa dhambi ni mauti, haleluya, mauti haitapatikana mbinguni, inapatikana jehanamu. Ukichagua njia ya mauti, wewe ujue ya kwamba kitabu chako hata usingoje kwenda kuitwa mbinguni, usingoje kwenda kuitwa mahali popote pale penye panaitwa utakatifu, bali ngoja uitwe mahali panaitwa hukumuni, pale ambapo hapana raha. Ukichagua njia ya mauti, ukichagua njia ya hukumu, hakuna raha huko. Kuna changamoto, kuna mateso, moto umewashwa, utakuteketeza. Dhambi zako ndizo zitakufanya uteketee. Usherati ambao umekwamia utakufanya uteketee. Haleluya! Yale maovu unaoyafanya ukiona si kitu, kuuana yenye tunafanya tukiona kwamba si kitu, matusi ambayo tunatukanana tukiona kama si kitu, masengenyo ambayo tunaenda tunakaa vikao tukiona kama si kitu. Haleluya! Chuki ambazo tumewekeana na tunaona kwamba si kitu, tamaa ambazo tulizo nazo tunaona kwamba si kitu, kutokutii sauti ya Mungu na kudharau watu tusiposikia mashauri, tunaona kwamba vyote ni ubatili. Na kuambia ya kwamba umechagua njia ya jehanamu. Jipange kwenda katika jehanamu. Kama hautamkubali Mungu, kama hautakubali kutembea na yeye, kama hautakubali kusikia neno, mkubali Mungu katika maisha yako. Kubali kusikia sauti ya Mungu. Ukihubiriwa neno, fanya moyo wako kuwa mwepesi. Haleluya. Mapenzi ya Mungu sio uangamie. Mungu hapendi akiona watu wakienda jehanamu. Ndio maana alileta huru, ndio maana ameleta uzima, ndio maana ameleta furaha, ndio maana ameleta ondoleo la dhambi. Ni wewe unajifinyilia ukiishi katika dhambi, ni wewe unajifinyilia, wewe ndiyo unajiondoa kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kunung'unika iliwaondoa wana wa Israeli kwa nafasi yao ya kwenda mji wa ahadi, iliwaondoa kwa maana walinung'unika. Wangapi walienda katika mji wa ahadi? Kalebu na Joshua. Umati mkubwa ilianza safari vizuri, lakini manung'uniko iliwaondoa kwa nafasi. Vyakula na kukata tamaa viliondoa kwa nafasi yao. Haleluya! Usiondoke katika nafasi yako, maana Mungu ana makusudi makubwa juu ya maisha yako, lakini ina depend unataka kumfanyia nini Mungu. Ina depend ni kazi gani yenye utamfanyia Mungu ndio Mungu akupende bure. Haleluya! Visikuondoe kwa nafasi. Hivyo vitu viliondoa hao wana wa Israeli katika nafasi zao. Sasa hawakufika katika mji wao wa ahadi, maana wanasumbua Musa njiani kila wakati, kila wakati tunataka hii, hatukukwambia hii, hatukukuelekeza hivi, haukutuahidia hivi. Na sasa wewe na hiyo kulalamika yako na hiyo mambo yote unaoyafanya ukifikiria kwamba kuna mahali unaenda, ninakwambia kwamba njia ni mbili, choose one. Chagua njia mbili.
Hao hawakuona kwamba ni njia ya kwenda mahali penye wameahidiwa. Walichagua njia ya vyakula na kulalamika. Choose one way. Hiyo njia ndio itakusaidia. Ukichagua njia ya Jehanam utakufa, utahangaika milele. Ukichagua njia ya mbinguni kuna uzima wa milele. Ukichagua njia ya mbinguni kuna kuinuliwa, kuna kufarijiwa, kuna kupumzika. Lakini Jehanam ni moto forever. Jehanam ni mateso forever. Jehanam utahangaika forever. Jehanam ni machungu forever. Ni wewe utaamua unataka njia gani. Ni wewe utaamua unataka njia ya mbinguni ama njia ya mateso. Maana moto ushawashwa huko na umeanza kazi, unangoja watu wa kuteketeza. Usifike mahali kama vile mwimbaji alisema kwamba mataifa yote yatakusanyika mbele za Baba wetu Mungu mwenye nguvu, yakishangilia yakiimba Bwana. Ni wewe utaimba Bwana kama umebadilisha njia zako. Ni wewe utaimba Bwana kama umekataa kusikia sauti za wasio haki. Ni wewe utaimba Bwana kama umekataa, umetengana na dhambi. Maana Mungu hapendi dhambi. Mungu hapendi maovu. Mungu hapendi dhihaka. Mungu hapendi mizaha. Wakati utatengana na mizaha, wakati utatengana na yale yote maovu, ukiamua kufuata njia za Mungu, utaimba Bwana. Lakini kama wewe ni mtu wa kufungua masikio ya kusikia maneno yanayosemwa, kwenda kwa vikao, kutokusikia neno, kutokutembea kwa utakatifu, kutokutembea kwa uaminifu na kutafutilia neno la Mungu na kutokuelewa njia za Mungu vile zinavyosema, na kuambia kwamba jehanamu utaenda. Mtakuwa tukisikia kwamba mnaimba tu woi woi. Usifike to an extent ya kusema woi, laiti ningelijua ningeokoka mapema, laiti ningelijua ningemuelewa Mungu, laiti ningeelewa hii mambo, laiti ningejua ya kwamba Mungu ni mwaminifu ama Mungu anaweza kunitoa katika mateso, ningeokoka mapema. Lakini it will be too late for you. It will too late for you. It will be too late for you. Wakati ni sasa wa kumtambua Mungu. Wakati ni sasa wa kuelewa njia zake. It is now the time to repent. It is now the time to choose the right way before the Lord. It is the right way to choose the cross. Huu msalaba ndio umebeba uzima wetu. Huu msalaba ndio umebeba ushindi wetu. Huu msalaba ndio pumziko letu. Huu msalaba ndio umebeba mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini ukibeba dunia, dunia ni kubwa, lakini haitakupeleka popote. Ukibeba vitu vyote vilivyo katika dunia hii havitakusaidia, maana utakufa peke yako na utazikwa peke yako. Na vyote ulivyo navyo vyenye unadhamini, hata majina ulio nao mazuri, hayatakusaidia. Hiyo sio kipaji cha kukupeleka mbinguni. You are doing nothing. Unafanya kazi bure. Amua tu kumfuata Mungu. Amua kuelewa njia zake. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia, atakuongoza. Usije ukalia woi, laiti ningelijua singefanya moyo wangu mgumu. Woi, laiti ningelijua ningesikia mhubiri fulani. Woi, laiti ningejua ningesikia nabii fulani. Lakini shingo yangu ngumu kwa kutokusikia na kwa kutokutii na kwa kuinua mali nilizo nazo ndizo nimeweka mbele badala ya Mungu, zimenifanya ninaenda jehanamu. Usiwe mmoja wao wa wale ambao watakuja wakaanza kujiuliza maswali wakijihukumu wenyewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yote unaoyafanya ukifanya tu kwa mizaha, ukiona ni sawa, usidhanie ya kwamba Mungu anafurahia. Unatenda dhambi zingine ukisema Mungu ataelewa. Mungu hawezi kuelewa. Ndio maana nimekuambia Mungu hapendi mizaha. Mungu hapendi mchezo. Alifanya akijua kwamba siku moja inakuja wale ambao wanaitanishwa na jina langu watatambua ya kwamba mimi ni Mungu. They will know I am God, who I am. He is who he is. Bwana Yesu asifiwe. Hii siku inakuja Yenye utajua kwamba Mungu ni Mungu. Akisema ndiyo, hakuna wa kupinga. Na akikasirika, wewe hauwezi ukapoesha hasira yake. Akichoka na wewe, wewe hauwezi ukambembeleza, maana amekupea muda. It is now the time ya kuishi kwa Mungu. It is now the time ya kufuata njia zake. It is now the time ya kuread the Bible. It is now the time to worship. It is now the time ya kuishi kwa utakatifu. And you will see God. Haleluya. Utamuona Bwana kama unamfahamu. Lakini kama umechagua njia ya magari, umechagua njia ya magorofa, umechagua njia ya wanawake, umechagua njia ya matusi, umechagua njia ya masengenyo, umechagua njia ya chuki, umechagua njia ya uchawi, uganga, umechagua njia ya misukumo, kusukumia watu, kufuatilia maisha ya watu, jiandae mapema kwenda jehanamu. Alafu tuone kama jehanamu itakuokoa. Hiyo wakati utatubu, maandiko inasema kwamba utajaribu kutubu in Revelation. Tutajaribu kutubu, kutubu itakuwa imeondolewa. Utajaribu kujinyonga, kinyongo itakuwa imeondolewa ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Vifo itakuwa imeondolewa. We uko tu. Kutubu hakuna, kufa hakuna. Shetani amekukataa. Sahii anakuondoa kwa nafasi. Vyakula ndio zinakuondoa kwa nafasi. Mambo unayoyafanya yanakuondoa kwa nafasi. Umemsahau Mungu. Starehe za hii dunia hazikupeleki popote. Vyote unavyovimiliki havikupeleki popote. Majina mzuri ulio nayo haitakupeleka popote. Chenye kinatupeleka mbinguni ni imani yetu na kumfuata Mungu, kung'ang'ania utakatifu, kuvumilia. Ukitukanwa unavumilia, ukisema mabaya unavumilia, wakikuchekelea unavumilia, haurushi maneno, hautasikia mambo yao. Unasema Mungu ni wewe tu ninajua, na nikifanya haya yote ninafanya kwa sababu nione mbingu. Utaona mbingu, utaona mbingu. Lakini kama unaona kwamba wewe ndio mwepesi wa kurudisha maneno, wewe ndio mwepesi wa kukataza watu, wewe ndio uko na nguvu za kuendelea kupigana na watu, kuwanyamazisha ndio ili wasikuzoee, unafanya kazi bure. Fanya vile maandiko yanafanya. Chagua njia ya msalaba, nayo itakupa ushindi. Mshahara wa dhambi ni mauti, vile maandiko yanasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kumfuata Mungu ni gharama. Haleluya. Kumfuata Mungu ni gharama. Kumtumikia Mungu ni gharama. Vyote vilivyo katika dunia hii vina gharama. Na hata Mungu ambaye unamwaminia pia ni gharama. Lakini kama umevumilia kumfuata tu Mungu, umevumilia yote yafanyike, lakini umemshika Mungu hivi, umeshika pindo lake hivi, nakwambia kuna uzima wa milele. Gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatukanwa, lakini umemshikilia Mungu hivi, ni uzima wa milele. Aliyepitia mateso lakini anavumilia, anayepitia changamoto anavumilia, yule ambaye hata ameomba sana maombi hayajibiki anavumilia. Yaani unavumilia vyote vinafanyika kwa hali ngumu, vinafanyika kwa mambo ambayo hauelewi, lakini unavumilia vile Ayubu alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzima wa milele. Usikate tamaa, chagua njia ya uzima wa milele. Huyu Yesu ndiye uzima wa milele. Hata wakati Yesu alikuwa katika dunia hii, alifanya mambo mengi, lakini walimkataa, walimchukia. Akiponya wanasema yao, akiinua wanasema yao, akifundisha wanasema yao, lakini alikuwa anajua aliyemtuma ni Mungu na ni baba wake, lazima amheshimu na lazima afanye mapenzi yake. Alitimiza, na sasa alipoenda mbinguni anapumzika. Hata na wewe, Haijalishi yale yako nyuma yako, haijalishi yale unapangiwa, haijalishi zile mambo ambazo unaona zimekuwa ngumu katika maisha yako. Shikilia Mungu, mshikilie. Kufuata njia za Mungu si kazi rahisi, lakini vumilia, vumilia. Funga masikio yako, toa masikio yako kwa dunia, toa macho yako kwa vitu vizuri, toa akili zako kwa magari na vyote ulivyo navyo unamiliki, bali jirudie kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Ukichagua Mungu, umechagua uzima wa milele. Gharama ya Mungu itakufanya utapitia hata mahali mpaka una regret, lakini isikutoe katika nafasi. Mwimbaji mwingine akasema ya kwamba taabu zangu zikiisha, mimi nitamuona Mungu ameketi katika kiti cha enzi, kiti cha ufalme wa mbingu. Maana katika ulimwengu huu kumejawa mashida, kumejawa changamoto, kumejawa huzuni na machozi, lakini tukifuatilia na kuvumilia kufuata hii karama ya Mungu, mbinguni tutaona kiti cha enzi, mbinguni tutapumzika, tutafutwa machozi. Haleluya! Hatutaona tena machozi, hatutaona mashida zetu, hatutaona hali ngumu, magonjwa si haitakuwa kwetu tena. Atatuambia karibuni tupumzike. Tutapumzika mbele za Mungu wakati tulivumilia katika dunia. Lakini huwezi kuvumilia katika dunia hii na ukasahaulika mbinguni, unless ulivumilia kwa mambo mengine na ukamsahau Mungu. Tutapumzika, tutavutwa machozi yetu wakati tumeshika hivi Mungu na mikono yetu na akili zetu na mawazo yetu, itatusaidia. Maandiko yametuelezea kwamba katika Kristo Yesu ni Bwana wetu kuna uzima wa milele. Yule ambaye aliachiwa kazi. Haleluya. Naeleza tu vizuri ikisema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Vile tumemchukua Mungu sio kwa urahisi. Tumembeba Mungu, ndio tuko na changamoto zetu, tuko na mambo mengi ya kufanya. Si ya kwamba hatuna vitu vya kufanya, tuko na vitu vingi vya kufanya katika maisha, lakini taka kumjua Mungu kwanza. Mtangulize Mungu katika changamoto zako, katika ugumu wako, katika mateso yako, mtangulize Mungu. Maana ukimbeba Mungu si mwepesi. Nakwambia kwamba sio kitu rahisi tu utambeba Mungu uone umefika mbinguni. Kuna mambo mengi iko ndani. Ukivumilia, yeye naye akikubeba, hautaona kazi ngumu. Katika jina la Yesu Kristo. So kama umesikia neno hili na umeelewa neno hili na unataka kufuata njia za Mungu, pengine hiyo ndio mambo unashindwa sasa, ni nani atakutia moyo? Ni nani angekupa neno la wakati kama hili? Na sasa umepata mtumishi wako, nimekupa neno hili. Ninakuuliza swali. Je, ungependa kumpokea Mungu kukuwa mwokozi wa maisha yako? Kwa sababu pengine haukuwa unaelewa neno hili, haukuwa unaelewa njia hii inazungumza kiaje. Ungependa kutaka kupokea maisha ya Mungu? Ungependa kumpokea Mungu kukuwa mwokozi wa maisha yako? Na kama ungependa kumpokea Mwokozi na kuwa kimbilio lako na msaada wako karibu na akuwe kimbilio lako, na hata jina lako siku ya leo lifutwe katika kitabu cha hukumu, iwekwe katika kitabu cha ufalme wa mbingu. Kabla tuombe, naomba ya kwamba rudia njia zako, jichunguze mahali pa ambapo hutembei vizuri, jielekeze kwa Mungu, jiongoze kwa Mungu, fuata njia zake. Wacha yote yanayofanyika katika dunia hii. Starehe za hii dunia hazitupeleki popote. Maisha mazuri ya hii dunia haitupeleki popote. Biashara zetu hazitupeleki popote. Mavazi mazuri, watoto wazuri, kazi mzuri hazitupeleki popote. Majina mazuri, mapenzi mazuri haitupeleki popote. Mungu ndio ako na njia ya kutupeleka uzimani. Kipaji cha kwenda mbinguni ni utakatifu.
Imani yetu ndiyo gari ambayo inatusafirisha kutupeleka mbinguni. Tiketi yetu ambayo tumepewa ni imani na utakatifu, na Mungu atatusaidia. Maandiko haya kama yamekubariki na yamekutia moyo na yamekusisimua mahali, na ungependa kumrudishia Mungu maisha yako, na hili siku ya leo hata akikuja kuchukua dunia na wewe ukukue miongoni mwao, inua mkono wako juu na tuombe pamoja. Useme, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo nikitubu dhambi zangu na maovu yangu yote ambayo niliyatenda kwa kutokujua na kwa kujua. Ninaomba siku ya leo Bwana kurudi katika njia zako. Ninakataa dhambi, ninakataa maovu, ninakataa Bwana kutembea katika njia za giza. Nimeamua kukufuata wewe Bwana wangu, milele na milele nitatembea nawe. Ninachokuomba Bwana, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, ufute kitabu changu, ufute jina langu katika kitabu cha uovu. Futa jina langu Bwana katika kitabu cha usherati. Futa jina langu Bwana katika kitabu cha masengenyo. Futa jina langu katika kitabu cha chuki, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nami Bwana ninaomba kwamba nitembee nawe, ninaomba nifuate njia zako, na ninaomba unisamehe Bwana. Nimeamua maisha yangu bila wewe sitaweza. Ndio maana nimeamua kwamba nataka nikufuate hata mwisho wa dahari. Unikumbuke, unisaidie, unitengeneze katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Asante kwa kusikia neno hili, asante kwa kunielewa, na asante kwa kukaa katika runinga hii ya New Jerusalem Television. Mungu awabariki na awatende mema katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Mchana wa leo nimeshukuru sana kwa kuwapa neno hili na kwa kunisikiliza na kuendelea kufuatilia mahubiri yangu na kuendelea kuyafurahia. Mimi ningependa kuambia kwamba na kuwafahamisha kipindi hiki kama kinakufurahisha na ungependa kujiunganisha nacho katika New Jerusalem Television Network, Mungu ana mambo mengi ya kutenda katika maisha yako. Ukiendelea kufuatilia kipindi hiki, mengi utayapata na mengi utayaona. Na ninaomba kwamba vile tunaendelea mbele, ninatafuta wale watu ambao wamemkubali Mungu na wamempenda Mungu. Na hao watu wakimpenda Mungu, wakimtafuta Mungu kwa roho na kweli, Mungu atawabariki nami nitafurahia. Mimi kazi yangu ni kutoa samaki wale walio vilindini, kuwavua na wakamjue Mungu. Mungu atawabariki. Kipindi hiki kama kimekubariki, nenda pale YouTube. YouTube utanipata pale at New Jerusalem Television Network, at Wesley Mukabi. New Jerusalem TV at Wesley Mukabi. Na tafadhali wewe unayenitazama hata hapo New Jerusalem TV kupitia YouTube, kupitia TikTok, Instagram, Facebook, naomba pia like, subscribe, share, tafadhali comment. Like, subscribe, share and comment. Na Mungu atakubariki. Mkono wako unaotumia kupress like, kupress subscribe, kupress comment ama kufanya chochote kile kwa kusupport hii media ya New Jerusalem. Ninaomba kwamba Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akutende mema na barikiwe katika jina la Yesu. Amen.